Lakini hivi karibuni aliyekuwa kada wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole pamoja na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba alitoka kwenye mitandao ya kijamii akizungumza kuhusiana na swala la kuwepo kwa mambo ya kifisadi, mambo ya rushwa katika serikali ya awamu ya sita. Pengine hili linaweza likawa halina ukweli wowote, pengine nakuwa ndo sababu ya wananchi wengi kusema kwamba kwa nini Chama cha Mapinduzi sasa hivi akizungumzi kuhusu swala la ufisadi.
Unazungumza kitu ambacho kipo. Sasa kama unazungumza kitu sasa, Polepole anazungumza nini? Polepole si ndio alikuwa ameanzisha ajenda za kununua madiwani, si ndio rushwa ile? Sasa yeye mtoa rushwa mkubwa, yeye anaweza kupinga rushwa yule? Polepole alikuwa ananunua madiwani, alikuwa ananunua wabunge kutoka Chadema. Ana morality gani ya kukaa kuzungumza na kusema kwamba yeye anakemea rushwa? Achana Polepole, labda watu wengine. Lakini kinazungumzwa kitu ambacho kina athiri kipo. Unazungumzia COVID wakati COVID haipo. Unasema kuna COVID, unadanganya watu wakati COVID hamna, unawatia watu hofu. Zungumza kitu kipo. Hakuna rushwa kiasi hicho, kuna rushwa ndogo ndogo, kuna milungula bakshishi bakshishi tu hizi.
Sasa hizo bakshishi na hiyo milungula pengine hizi zinaruhusiwa kwenye serikali?
Haziruhusiwi, watu wenyewe wasipige vita. Wewe ukitakiwa unatakiwa utoe, usitoe. Si kuna mpaka kata sasa, kuna waafisa wa TAKUKURU mpaka kwenye wilaya. Si uende ukaseme. Lakini wewe mwenyewe unataka njia ya mkato. Wewe mwenyewe unataka shortcut. Rushwa ni tabia tu. Mkikataa kutoa rushwa wote hakutakuwa na mpokeaji. Kama hakuna mtoaji kutakuwa na mpokeaji.
Sawa, tulishiriki juzi kwenye lile jukwaa la wachambuzi na moja katika kitu ambacho kiliibuka na kuweza kuzungumzwa sana ni baada ya Bwana Ezekiel Kamwaga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kuzungumza kuhusiana na swala zima la bei ya gesi, mtungi wa gesi pale nchini Cuba, kumkosoa Humphrey Polepole. Alisema kwamba alichokizungumza Polepole hakikuwa sahihi kwa sababu yeye alijaribu kufuatilia kwa kutumia Google na kugundua kwamba bei ya gesi kule inazidi shilingi 100,000 za Kitanzania na sio shilingi 2,000 za Kitanzania kama alivyosema Humphrey Polepole. Lakini katika yote ambayo Polepole aliyazungumza, alizungumza mambo mengi sana. Watu wanahoji kwa nini Ezekiel Kamwaga pengine aliamua kuchukua tu mjadala ule wa gesi na hakujaribu kuzungumza kuhusiana na masuala mengine ambayo pia Polepole aliwahi kuyazungumza.
Sasa kila mtu anatizama yule Kamwaga sikasema kasoma Cuba. Mimi simjui Kamwaga vizuri. Namjua ni mchambuzi na alikuwa msemaji wa Simba. Ni mwanasheria nadhani kitu kama hivi. Lakini kule Cuba yeye amesoma. Sasa kama mtu ameishi huko unabishana naye vipi sasa? Ameishi huko, ina maana na gesi alikuwa ananunua. Hapa gesi kwetu bado ni rahisi. Sema ile purchasing power yetu pia kidogo ni dhaifu. Lakini kwa sababu bado ndio serikali inafanya jitihada katika hii ilani ya amini hii Vision 2050 yenyewe hii inazungumzia zaidi kukuza kipato cha watu na kuinua daraja la kati. Japokuwa mimi siamini mambo haya ya madaraja. Siamini middle class. Sasa middle class na kutoka wapi? Sijui lower class au sijui underground class kutoka wapi? Mimi siamini. Mimi naamini katika classless society. Mimi naamini taifa ambalo lina usawa, halina matabaka.
Lakini ukisema kwamba taifa, unaamini katika taifa lenye usawa, utakubaliana na mimi kwamba kumekuwa na tofauti kubwa sana ya kipato baina ya mtu na mtu katika nchi yetu. Na kwa mfano sasa hivi ukizungumzia pato la ukienda twende tu katika maeneo ambayo watu wanaishi. Alizungumza siku ile pale Masudi Kipanya, alisema kwamba kwa mfano ukienda Masaki kuna mazingira ya aina hii, lakini ukirudi Mwananyamala kuna mazingira ya aina hii. Pengine hii si moja kati ya sababu ambazo pia zinaonyesha uwepo wa madaraja katika jamii, kwa sababu mtu kikawaida, mtu anayeishi Masaki au aliyepangisha jengo Masaki sio sawa na mtu ambaye atapangisha jengo Mwananyamala, kwa sababu hata kodi inayolipwa pale Masaki sio sawa na ya Mwananyamala. Pengine hii si moja kati ya sababu au kiashiria cha uwepo wa matabaka katika jamii.
Ndio kazi kubwa ya serikali, kazi kubwa ya watu wenye fikra za kisoshalisti kama mimi ni kuondosha matabaka. Na kuondosha matabaka, unaondosha matabaka kwa kuweka huduma, kwa kuhakikisha kwamba kuna kuwa na unajua hizi shule kwa mfano wanasema sijui middle class nini, na shule za kawaida ni shule tu. Huko middle class hakuna chochote. Huko sijui middle sijui wanasema hizo sijui English medium hakuna chochote. Watu katika shule za kata tu hizo za wanasema za Kayumba sijui Kayumba wanasoma vizuri na wanapasi vizuri tu. Sisi tulisoma shule za kawaida tu wote na tulisoma vizuri tu. Kwa sababu mwalimu aliondosha hizo shule Indian school. Sababu zamani kulikuwa na European school.
Wazungu wanasoma peke yao, inaonekana elimu ni bora zaidi. Alafu akaweka kukawa na Indian school, Comorian school, Arabian school, alafu kukawa na African school ambao ndio majority ambazo hazipewi huduma yote. Nyerere akaondosha zile. Hata hizo shule za nini za missionaries hizo zote unaona zilitaifishwa. Zote zikawa ndio hiyo sasa, ndio maana ya kujenga usawa. Kama mtu atamsomesha mtoto wake nje sawa, ana uwezo huo. Lakini kwa sisi wananchi, hospitali zote zinawekwa hospitali sawa. Sio watu wengine wanakwenda kwenye hospitali bora zaidi, wengine huku kwenye hospitali za kawaida hakuna matibabu. Kule ukienda utawekewa, ukipata kidonda ukienda Aga Khan utawekewa iodine, na ukipata kidonda ukienda kwenye hospitali ya kawaida utawekewa iodine. Hiyo ndio namna ambayo Mwalimu na wajamaa wote wa socialisti wote walikuwa wanasema mapato ya serikali yainue hali za wananchi wa hali ya chini kwa kuwajengea nyumba bora. Na Mwalimu alifanya hivyo. Hizi Magomeni zote unasikia Magomeni makuti, zilikuwa nyumba za makuti tu pale. Lakini zote zikajengwa National Housing, unaona zile. Zikawekwa na lami kwa sababu yote ya kuboresha watu watoke kwenye slums, waondoke mabondeni. Na hata hizi nyumba unazoona za nia hapo za Magomeni ambazo wale watu walikuwa wanakaa kwenye vile vikota vidogo vidogo vya chini, kama wewe unakumbuka uliviona vile juzi juzi. Sasa hivi wanakaa kwenye nyumba zile gorofa si kama za Masaki tu, lakini pale watakuwa wanalipa rahisi. Ushaona? Kwa hiyo National Housing wanafanya kazi kubwa sasa ya kuweza kujenga nyumba kwa ajili ya watu wananchi. Kwa hiyo hiyo ndio inayotakiwa. Huwezi kujenga kusema middle class. Unajenga middle class kutoka wapi? Lakini kwa sababu kiingiacho mjini si haramu, basi wache waseme watawapandisha au middle class. Lakini mimi bado kama kada wa Chama cha Mapinduzi, mimi hicho sikiamini wala sikikubali.
Sasa wewe umekubali kwamba wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa turejee kwenye kampeni. Tukitazama kampeni za vyama vingi vya siasa, tuseme vyama vya upinzani ukilinganisha na CCM, unaweza kukubaliana na mimi mpaka muda huu uwanja ni kama umeinama. Kwa maana kwamba CCM ni kama anaonekana yupo kwenye, kama ni asilimia basi kwenye kushinda, kutokana na jinsi ambavyo wanakutana na wafuasi au jinsi ambavyo unaona ule mwitikio wa watu kwenye kampeni zao ni kama ni zaidi ya asilimia 80. Ukirejea kwenye hivi vyama vingine vya siasa, kumekuwa na kasumba sasa hivi. Wakati wao umesema watu wanahitaji maendeleo, watu wanahitaji barabara, watu wanahitaji afya, mahospitali yajengwe vizuri. Kuna baadhi ya wagombea wanaahidi vitu ambavyo ukivitazama moja kwa moja unaona havina mantiki yoyote katika maendeleo ya taifa, hata kwa raia mmoja mmoja. Kwa mfano, kuna moja kati ya wagombea wa chama cha upinzani pale Zanzibar aliwahi kuahidi kwamba yeye atakapoingia madarakani basi ataweza kuzuia mafundi seremala wasiweze kutengeneza vitanda vya zaidi ya futi 4. Maana yake itakuwa ni futi 4 kwa 6. Yani hiyo 6 kwa 6, 5 kwa 6 haitawezekana. Sasa ukitazama namna hii, CCM inakuja na ilani zenye nguvu, ilani yenye nguvu, yenye maendeleo na dira nzuri kwa maendeleo ya taifa. Lakini vyama vingine inaonekana vinakuja na ilani ama vinakuja na sera ambazo kwa namna moja ama nyingine hazileti maendeleo moja kwa moja kwa wananchi. Pengine sasa hivi vyama vingine unaona ushindani wake ni wa dhati ama kuna namna tu huwa vinajiingiza katika uchaguzi kwa sababu fulani fulani, ikiwemo swala zima. Watu wengi wanasema kwamba vinaingia katika uchaguzi pengine kwa sababu tu ya kutaka ruzuku. Hilo nalizungumziaje?
Kwanza vyama lazima viwe na mitazamo tofauti kutokana na viongozi wao. Kwa hiyo huyo aliosema kwamba atapiga marufuku vitanda vya 6 kwa 6, ataweka sheria ya kuhakikisha vitanda vinatengeneza 4 tu kwa 6, alikuwa na mtazamo wake. Na labda unaweza kuwa ni mzuri vile vile, kwa sababu alisema watu hawazaani kwa kasi inayotakiwa, population growth ni ndogo, kwa sababu mnapotengeneza kitanda cha 6 kwa 6, basi bwana akilala kule, bibi akilala huku, tendo halifanyiki ipasavyo, amkurubiani. Ni neno ambalo labda amelizungumza kwa sababu yeye pia ameliona. Na wale wanaosema kwamba watatoa ubwabwa, mpaka kinaitwa chama cha ubwabwa, lakini ni chama sasa hivi ambacho kina watu wengi pia, kwa sababu wengi waliotoka Chadema wamekwenda Chauma. Lakini wao wanajaribu kuelezea sio kwamba kuwalisha watu ubwabwa. Wao wanataka kufanya mtu aweze kula milo mitatu, awe affordable, chakula kiwe rahisi, kila mtu, yani chakula isiwe ni shida, isiwe tatizo chakula. Sasa hivi watu wanakula wanajifungia ndani. Zamani mwezi wa Ramadhani watu wanatandika majamvi nje, wanafuturu nje. Sasa hivi sehemu chache sana unaweza kukuta watu wanafuturu nje na wanaita watu waje kufuturu. Wanapenda watu waende kufuturu sababu chakula chenyewe ni haba. Kutokana na ongezeko la watu na hali ya maisha jinsi ilivyo. Sisi tumepata uhuru tulikuwa watu milioni 6 sijui 7 8.
Sasa hivi tuna watu mamilioni, milioni karibu tunaingia karibu tutafika 70. Hiyo population ilikuwa Nigeria zamani. Sasa Nigeria ina milioni 70, tunashangaa. Population growth yetu ilikuwa nzuri sana hapa. Sasa hivi nasikia imepungua kidogo. Lakini mama ameingia, tangu ameingia inaongezeka vizuri kwa sababu ameimarisha sana huduma ya afya. Kwa hiyo ile vifo vya watoto kutoka wazazi 100,000 kufa watoto 600, sasa hivi wanakufa watoto 100,000. Kwa hiyo ushaona kila wazazi 100,000 wanakwenda kujifungua watoto 600 wanakufa. Mwanzo ilikuwa 1,000. Mkapa na Kikwete walipunguza punguza na Magufuli ikafika 600. Mama drastic ndani ya miaka 4 amepunguza sasa, na hizo ni takwimu, sio yani, unajua unazungumza vitu, sio uzungumze vitu usiropoke. Unaona bwana? Kwa hiyo growth itakuwepo, population growth which is very good, sababu tunatakiwa nguvu kazi. Kwenye kilimo unasema utaimarisha kilimo, anatakiwa wakulima. Kwa hiyo hawa sera zao sio zote mbaya. ACT wanasema watahakikisha kuna kuwa na good governance, hiyo unaosema. Utakuwa wanahakikisha kutakuwa na rushwa kabisa, watahakikisha hakutokuwa na mambo ya ufisadi, wanahakikisha kwamba kutakuwa na hali za wananchi kuimarika zaidi katika mambo ya uchumi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wote wale CUF wanasema kwamba wao sera yao, kwa mfano kule Zanzibar wanataka autonomy, complete autonomy. Hawataki wanasema sovereignty ya na nini tu, internal sovereignty, yani wanakuwa na mambo yao ya ndani tu, wanajiamulia wenyewe mambo ya ndani. Wanataka complete, mamlaka kamili. CUF ndio sera zao, na nadhani na ACT pia. Ushaona sasa huku wengine hawataki, wanasema bado wanataka mfumo wa muungano uimarishwe, wanataka serikali tatu na kadhalika na kadhalika. Hizo ni sera, wananchi wenyewe wataamua, watawasikiliza. Ndio maana nimesema lazima waende wananchi kuwa na access ya kukiona mkutano wa ACT, wewe hata CCM nenda kasikilize. Usivae tu yale mavazi yako ya CCM utawakera wenzako, lakini una haki, unatakiwa access, unatakiwa wananchi wote wapate fursa ya kuingia kwenye mikutano yote ya hadhara na kuuliza. Na safari nadhani Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeweka mpaka vipengele kwamba hata mgombea wanaweza kutoa ile session yao, ni kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo akaulizwa maswali pale na akajibu maswala fulani fulani ambayo anaona kwamba yanawagusa watu. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba kama nani huyu Doyo wa NLD nimemsikia anasema yeye anataka amani kwanza, amani, amani, kuhakikisha kwamba uzalendo, hata slogan yao uzalendo, umoja na amani. Sasa vitu kama hivyo wao wanasisitiza kwamba whatsoever, kwa vyovyote itakavyokuwa, lazima tusihatarishe amani yetu. Tugombane, tutofautiane bila kuhatarisha amani yetu. Kwa hiyo kuna vyama ambavyo vitasikilizwa na bila shaka kuna maeneo ambapo watapata na kwa hali ilivyowekwa ya uchaguzi ulivyo, walikataa wakurugenzi wasisimamie, wanasimamia watu sasa hivi walichaguliwa tu watu kutoka katika kada tofauti ambao ndio watakuwa wakurugenzi wa returning officers hao. Ninaamini kabisa kuna sehemu nyingine hata CCM wakiwaweka wagombea ambao hawakubaliki watapatikana wagombea upinzani. Kwa hiyo mimi naamini safari hii kutakuwa, kwa sababu naona wabunge wengi kutoka upinzani kuliko vile ambavyo ilivyokuwa wakati ule ambapo walipatikana mmoja sijui kubara.
Sawa, tumalizie hili swali la mwisho nafikiri. Tumeshuhudia mara kadhaa kuna baadhi ya clip ama zile video jongefu zile picha jongefu zinasambaa mtandaoni zikionyesha baadhi ya watu wakilalamikia kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikibeba, kikipakia raia kutoka sehemu moja kuelekea kwenye maeneo ya kampeni. Kwa mfano tulionyesha moja ya treni ambayo inaonyesha mbeba watu wengi sana kutoka eneo moja kuwapeleka eneo la kampeni, lakini kuna moja ambayo ilizagaa pia ikionyesha haisi za shule zikibeba watu ambao walidhaniwa au walihisiwa kuwa ni wanajeshi wa kutoka kwenye makambi ya jeshi wakipelekwa kwenye kampeni Dodoma, na ilikuwa ni kambi ya Makutupora akisema hivyo. Pengine hili unaona linaleta taswira gani katika Chama cha Mapinduzi? Ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeishiwa ushawishi kiasi hicho, ama kuna namna pia kuna mambo ambayo sio sawa yanaendelea kufanyika?
Ni propaganda tu, kuchafuana tu. Unajua mtu akitaka, inaitwa mudsliding, kupakana matope. Unajua vitu wewe unaweza unawafunga minyororo au watu tunawaona. Mimi nilikuwa mwanachama wa CUF wakati wa Maalim Seif. Nilijiunga na CUF baada ya kutoka NCCR Mageuzi. Miaka 10 nimekaa, nimekuwa na kiongozi tena wa juu. Sisi wote tulikuwa tunachukua watu kutoka sehemu nyingine Tukifanya mkutano Temeke, watu wa Manzese watakuja, watu wa Magomeni watakuja, watu wa Kimara watakuja, watu wa Mbweni watakuja. Kwani kosa? Tunawakamata. Sio wanakwenda wenyewe. Wanakuja wanataka kusikiliza kiongozi wao fulani. Kwani kuna ubaya gani watu wakienda? Mimi sioni kama hiyo ni hoja. Hiyo ni nani tu, ni makapi tu hayo. Kama ni mafuta sio samli, ni mafuta taa hayo.
Kwa hiyo bado Chama cha Mapinduzi kina ushawishi mkubwa.
Kina ushawishi kwa sababu kina wanachama takriban milioni 15. Kwa sasa hivi walikuwa milioni 13, lakini wanaongezeka kutokana na nani hizi kadi za nani za elektroniki. Sasa karibu milioni 15, chama gani kina wanachama milioni 15? Nani wanachama kweli? Sasa akifanya mkutano kwa nini watu wasijae? Mimi sioni kwamba kujaa watu ni kujimwamba fai. Kujaa watu wanakipenda chama chao, wanakiona ni chama ambacho kizuri. Una ubaya gani?
Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba 29 mwaka huu. Pengine ushauri wako kwa vyama vya siasa pamoja na mamlaka husika ambazo zinahusika na masuala mazima ya mchakato huo wa uchaguzi pengine mpaka kuelekea Oktoba 29 ili kila kitu kiweze kwenda sawa na kusiwepo na aina yoyote ile ya uvunjifu wa amani.
Na si wanasiasa tu, hata viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi. Unajua kumetokea wimbi sasa hivi la viongozi wa dini kuchochea na kutoa lugha ambazo chafu, ambazo haziwaunga. Kila kiongozi awe wa dini, awe wa siasa, awe katika jamii tu, wajibu mkubwa ni kuwaunganisha watu, sio kuwafarakanisha watu, sio kuwatenganisha watu. Hata hao wanaosimama kwenye viriri wanatakiwa katika kampeni zao wazungumze kwa lugha za kiungwana, lugha za kistaarabu. Kwenye mikutano ya hadhara wanakwenda mpaka watoto wadogo, watu waone, wajifunze, generation, vizazi na vizazi vijifunze. Kampeni ziwe kampeni ambazo za kistaarabu, lugha iwe ya kistaarabu, sio lugha chafu, lugha ya kutukanana. Motisha kubwa, motive kubwa, moral kubwa iwe kujenga umoja wa watu, kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Uza sera zako katika elimu, katika afya, katika usalama, katika miundombinu, ni vitu kama hivyo, lakini sio katika lugha ya kubaguana, lugha ya kusengenyana, lugha ya kuwagawa watu. Hayo mambo hatuyaoni kwa majirani zetu. Tizama Rwanda, tizama Burundi, tizama Kongo, tizama tu hata hapo Kenya. Tizama majirani zetu wote wanakimbilia Tanzania. Tanzania ndio mahali pa kukimbilia, ndio mahala pa amani. Sasa sisi tunataka tukimbilie wapi? Huku tuna bahari, tutaogelea. Huko jirani zetu wote washatifuana, unakwenda kukaa wapi? Wao wenyewe wanataka waje wakae kwako. Hayo ndio salamu zangu na ndio wito wangu kwa ndugu zangu wa Tanzania wote.
Sawa. Mimi nashukuru sana Mzee Atiki kwa mahojiano haya. Yamekuwa ni mahojiano mazuri kweli kweli ambayo pengine yameweza kumfungua mtazamaji na mtu yoyote aliyekuwa anafuatilia. Nikushukuru sana.
Asante sana sana.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, tulikuwa hapa na Abdulkarim Atiki, moja kati ya makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia moja kati ya aliyewahi kuwa mgombea wa udiwani wa kata ya Manzese, lakini pia ni moja kati ya wachambuzi wa kisiasa mahiri sana hapa nchini kwetu Tanzania. Na hadi kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kusihi tu kuendelea kufuatilia Cawabe Media kwa mahojiano na malumbano mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kisiasa, hususan katika kipindi hichi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Salumu Amani, tutakapojaliwa insha Allah, kwa heri.